Sana. Kwa majina kwanza kamili ni Dennis Wanjala. Maneno ya sijui gavana, ati watu wa gavana ni waizi. Mimi nataka kusema hivi. Gavana wa kwanza mwizi ni huyu wa hapa. Huyu nafaa tupeleke nyumbani mapema sana. Na huyu mimi ninajua anakula one term aende nyumbani. History yenyu ya gazeti. Hii ya gazeti hii nimeona. Na mimi nataka kuambia hii maneno ya upresident. Mwenye ameandika hapo kwa gazeti sijui ati Orengo, sijui aende speaker. Mimi nataka kuambia Wakenya, sisi jamii ya Western Region tunapenda sana hii jamii ya Nyanza na hatunanga shida na nyinyi, si ni ukweli? Nyinyi tumetembea na nyinyi safari mrefu. Hata mimi nikiwa mdogo, nikiwa kule shule nilikuwanga nasoma Orengo kwa vitabu. Unaona? Nilikuwa nasoma Orengo kwa vitabu. Hata baba yangu hajai salimia hata MCA. Mimi nilipata opportunity kidogo nikasalimia ule mtu nilikuwa nasoma kwa vitabu. Niliona watu wanapiga kelele ati mimi ni Sangwenya. Sijui mimi, acha niwaambie hii leo. Orengo bado pia yeye ako na future kama watu wengine vile wako na future. Na tusidanganyane hapa. Ako na future, ako na future vile watu wengine wako na future. Huwezi simama hapa useme ati mzee mwenye alipigana hii Kenya ukapata katiba, mwenye alikuwa na Martin Shikuku, alikuwa paka na Martin Masinde Muliro, ati mnasema ati ajui Kenya. Mimi acha niwaambie, huyu mzee tunataka akuwa hapa mbele kidogo, ndiye ape nyinyi wa Kenya advice kidogo vile mnaenda mbele, vile mnaenda mbele. Hii kiti ya upresident bado hakuna mtu tumechagua. Hata Orengo ako hapo. Kwani tunadanganyana? Tusidanganyane hapa. Hata Orengo ako hapo kwa hiyo kiti ya unyang'anyiro ya upresident. Na yoyote atachaguliwa hapo, sisi tutasupport. Lakini mimi nataka kuambia Wakenya. Nataka kuambia Wakenya. Mimi nikiangalia mzuri, nione ni nani anaweza endesha hii Kenya mzuri. Mwenye anaweza endesha hii Kenya mzuri. Mimi wacha niwaambie Wakenya, lazima tutafute mtu ako na akili, amesoma katiba, anaelewa katiba ama namna gani? Na huyo mzee si anaelewa katiba? Si anaelewa? Huyo mzee anaelewa katiba mzuri sana. Na mimi nataka kuambia Aggrey Orengo, usikubali kukuwa spika ya mtu. Usikubali, we songa mbele. Ng'ang'ana na kina Fred Matiang'i, ng'ang'ana na Kalonzo Musyoka, ng'ang'ana na hao watu wengine. Kwani Orengo sio mwanaume? Songa mbele, paka Sifuna asonge mbele, asonge mbele. Tuone ni nani tutachagua 2027 akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini nataka kuambia wale watu wanatusi Orengo hapa. Wale watu wanatusi Orengo hapa. Speaker, wale wananipigia kelele. Wale watu wanatusi Orengo hapa. Mimi nataka kuwaonya leo. Sisi tunataka kuambia kuwa hata Orengo sio Mjaluo. Tangu lini? Orengo sio Mjaluo? Wacha niwaambie, huyo Orengo Siaya iko wapi? Siko hapa kwa mpaka yetu ya Busia na Siaya. Sasa mimi nawauliza, huyo mtoto wetu akiwaongoza kidogo, akiwaonyesha vile mtaonyesha Nyanza, kuna shida? Ama namna gani? Huyo mtoto wetu. Na mimi nataka nikimalizia, huyu mtoto wetu aling'ang'ana na nyinyi sana mpaka akaenda kotini kuwasefu nyinyi. Sasa mimi nataka kuambia Orengo, unaweza hama kidogo ukakuja Western kidogo ukatupea hii akili. Asanteni sana.
Asante sana Mr. Speaker. Wakati ni mwema, kama jua inaingia inaenda kulala.
Na Mr. Speaker, nimesikia wengine hapa, Mr. Speaker, na huwa ninashindwa. Wengine wanapea shingo zao kazi ngumu. Shingo yako inafaa ina support kichwa na kichwa ibebe akili. Lakini wengine shingo zao zina support mtungi na imebeba maji. Mr. Speaker, hakuna vile unaweza niambia ati James Orengo amezeeka kushinda Oburu Odinga. Wapi? Wapi? Kama unataka kutuambia ati James Orengo amezeeka na una support Oburu Odinga, kwani James Orengo ako na miaka ngapi na Oburu Odinga ako na miaka ngapi?
Wacha kusema ukweli.
Mr. Speaker, hao ndio watu wenye wako na solid mind with liquid intelligence. Mr. Speaker, hapa kwa governors wenye wako na ufisadi, gavana wa kwanza mwenye ako na ufisadi ya hali ya juu ni Wanga. Mr. Speaker, Wanga alimeza 30 million ya kununua machineries ya kujenga kampuni. Mr. Speaker, pale Karachuonyo Homa Bay. 30 million imemezwa, imeingia kwa tumbo chubulu, haiko. Mr. Speaker, huyu Wanga ndio hivi karibuni tumepata vizuri choo ya two, yani two door latrine 500,000. Mr. Speaker, huyu Wanga ndio ukienda Homa Bay County pahali tu kwenye watu wanamuongojea kama governor amejenga na 2.8 million. Mr. Speaker. Mr. Speaker, ndio maana tunasema James Aggrey Bob Orengo ndio game changer. Ameleta moto ingine inachoma watu hapa Nyanza region. Inachoma Wanga mpaka sasa hivi unaona Wanga amebadilisha wig. Mr. Speaker, nikirudi kwa Linda Ground. Mr. Speaker, Linda Ground ni ya Wajaluo. Na sisi kama Linda Mwananchi tunalinda mwananchi Kenya mzima. Linda Ground ni Oburu Odinga, Gladys Wanga, Atandi, Mbadi, Wandayi, Mr. Speaker na Jalango. Hao ni Wajaluo tupu. Kumaanisha hawa watu hawana ajenda na Wakenya wote. Kama wanataka kukua praise and worship team, mimi nataka kumwambia Wanga aende ajenge kanisa, aite Oburu Turuturu Archdiocese Homa Bay headquarters. Na Mbadi ndiye akuwe pastor. Mr. Speaker, nikimalizia dakika moja, mimi nimemwambia tu aende ajenge kanisa, aiite Oburu Tulutulu Archdiocese Church Homa Bay headquarters. Nikimalizia Mr. Speaker, sisi chenye tunajua Orengo, Nyatieng, Kidi Kibudi, Ng'amoto kugwonyre, Orengo tong' mochwo rabolo mawuok e dhoge leny. Huyo ndio kiongozi mwenye tunataka kupeleka mpaka kwa debe. Kama hatakuwa kwa hiyo meza, Mr. Speaker, hiyo meza tutakanyaga ipasuke, ivunjike mpaka chakula imwagike, kila mtu atoke njaa. Asante.